Hi guys, I hope mko poa. Okay, nimeona pale kwa channel ya Watchdog, nimeona picha zangu na nikasikiza audio yangu. Audio zangu zenye nilikuwa nimeongea kwa WhatsApp group ya True K TV na WhatsApp group ya Flexis Official. Haya, picha zangu ni zenye nilikuwa nimeweka kwa status zangu as TBT. Actually, Watchdog, watu wenye umewatumia kama DCI ama CID wa kuchunguza about the story of True K, if he usually script ama anachukua pesa za watu, kwa kweli wanakudanganya. Manake hiyo evidence yenye unatumia ni shallow evidence actually. Hapo hakuna kitu mimi yani nime confirm ya kwamba True K ana script ama anachukua pesa za watu. Tafadhali, how can you use my pictures or my audios without my knowledge? Okay, if you think you are right or you are truth, how can you use someone audio, someone pictures? You don't know me actually, lakini juu ya zile vitu fitina zenye umeletewa na wivu yenye umeletewa na watu, ni unafanya uharibie watu majina ama utafute content. Actually hujaniharibia ama umeharibia True K ama umefanya nini? Hizo tu ni forojo zako na wenye wamekuletea those shallow evidence. Manake nimekuja nika notice hakuna evidence uko nayo hata. Hakuna evidence uko nayo hata kidogo yenye unaweza sema ati sijui what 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 you have evidence. Those I can't buy those lies. Siwezi kubaliana na hizo maneno. Endelea tu kutafuta subscribers, kutafuta content, lakini mtu atumiangi hilo njia, mtu atumiangi hiyo njia. We enda tu kwa street, enda kwa street utafute content. Wachana na watu, wachana na watu tafadhali. Hizo vitu zenye unaambiwa zote, imagine ni uongo. What I know, kenye najua mimi na kenye.